Unaondoka.
Utalala chumbani kwangu, mimi nitalala kwenye masofa.
Hapo sebleni ana mazungumzo na Neli.
Ana mazungumzo na Neli?
Ndiyo, kwani kuna nini?
Brother, mimi nafikiri ungeenda ndani kwa sababu na mazungumzo muhimu sana hapa na baba.
Baba, naongea kama kaka wa hii familia. Tafadhali, mali zako zote na mirathi yako yote watakuwa nikabidhi mimi. Sio takataka yoyote yule. Kitu cha kufanya. Unyanyuke hapa tuongozane mimi mguu wangu na mguu wako mpaka kwa mwanasheria. Tuklie kila kitu.
Nini wewe? Hivi bro, una akili timamu wewe? Wewe zinakutosha kabisa kwani?
Halafu nyinyi ni watoto wa kiume. Baada ya kukaa kuongea na baba, baba tunaendeleza vipi mali zetu? Mnagombea kumilikishwa. Hivi mimi ningegombea urithi kwa babangu, ningefika hapa nilipofikia?
RJ, hapa ndo nyumbani. Nadhani ungeingia japo ukapata tu hata maji.
Mimi nadhani leo haikuwa siku special kwa mimi kuingia ndani. Kwa mimi nadhani tutaandaa siku na wakati mwingine tutaingia tu ndani na tupata maji.
Sawa, nimekuelewa, hamna shida. Ila nashukuru sana kwa muda wako. Ni kwa masaa machache mno mimi na wewe kukaa pamoja, ila umeonyesha kunijali.
Usijali bana, mbona kawaida tu.
Ni kweli kwa upande wako unaweza ikawa kawaida sana, ila mimi kwangu ni jambo kubwa sana.
Basi sawa, usijali. Mimi nadhani kwa sasa niwahi kurudi nyumbani. Nadhani tutaendelea kuwasiliana.
Sawa, ila kuwa makini sana, na kama utakuwa una shida ya aina yoyote, basi usisite kuniambia.
Okay, usijali. Nimekuelewa, hilo halina shida kwa upande wangu.
Sawa, kwaheri.
Okay.
Bye.
Okay.
Makini atakiwa mkubwa sana.
Ameni familia, ameni. Wewe usiwaze wala nini.
Ila umakini unaweza kusogea popote.
Concentrate sana kwenye swala la muda, muda ndo kila kitu.
Huwezi amini yule mwamba tungekutana naye sisi.
Muda, ushapoteza kila kitu. Sasa
Nyie msiwaze familia, mimi najua hapo mazingira yatatokea mengine tu afu bado tutaishi nini.
Oya, yule bi mkubwa alikuwa ile pochi kwa hela nyingi kweli yani. Yaani tukimkamata tukishike bosi maskani. Au mwasemaje wenyewe?
Ule mzigo familia sema si ndio vile mshikaji mwanangu alikuwa ananifukuzia kwa nyuma afu bi mkubwa nishamchukulia mzigo afu dakika za mwisho ananifukuzia kwa nyuma unataka nikamatwe tena familia.
Sema nini wewe umezidi kuwa kibonge, pasopa zako umezidi kuzirusha.
Ah, wewe mimi kibonge mwepesi afu wewe dakika za mwisho usiniletee kodi ambazo mimi sizielewi, unajua. Sema ile nini? Ule mzigo tumeukosa, lakini mzigo mwingine utapatikana. Afu situpo hapa hapa mtaani, mazingira kibao tu yanaonekana hapa mtaani, afu na tuna stand.
Mazingira yanazingatiwa, lakini sio kihivyo babu wewe. Ule mzigo nikikuandomie. Ala, nikitoa mbio hata kama nimekaa nimevaa nsuli, natoa mbio wewe, usingenikamata kabisa. Au mnasemaje wanangu?
Tu story.
Baridi hapa yenyewe baridi balafu, tukimfuma yule mwamba tutamtoa kitu.
Sema mtulia na hiyo sauti yako. Wewe asema nini? Mgoja mimi nichuje kwanza.
Wa familia. Wa yule bora, wa huyu hapa huyu familia. Wa tupiteni hivi familia. Kaa chini. Kaa chini. Hivyo bora unanikumbuka mimi? Unanikumbuka mimi wewe? Afu usituchukulie chicken, si unajua? Afu upo mtaani kwetu. Afu yale mazingira yalikuwaje? Wewe. Wewe. Wewe msaula kila kitu. Wewe. Vua nguo. Wewe, vua viatu. Vua viatu chapu. Vua hiyo shati chapu mwanangu. Wewe. Wewe.
Toa.
Afu watoto wa mama kama hao, wewe chapu. Vua chapu. Wewe mbona unachelewa babu, vua? Wewe vua.
Oa, vipi hawa watoto wa mama wanatokea wapi hawa? Eh?
Tulia, tulia babu.
Oa, oa Saua. Saua chapu. Afu. Oa chapu chapu.
Bado.
Vua chapu.
Mkate kidole nini mwanangu?
Oa vua saa hii. Vua saa chapu. Changamka.
Amka babu. Mbona unalemba lemba?
Tembea.
Wewe amesahau socks.
Oa vua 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 chapu.
Halo, halo, oa, sikia, oa babu, tulia.
Oa wewe. Oa oa oa.
Tulia babu masofa.
Sikia, siku nyingine usiwe unashoboka na vitu vya watu, si unajua?
Ambia jichingi, jichingi.
Mazingira ya watu usiyashoboke, usiyashoboke. Jichange chapu.
Babu mwagika.
Pita hivi.
Pita ni. Oa, sikiliza nikwambie.
Watoto wa mama kama watu wafagilii.
Halo, mimi ndo Mpemba mwanangu. Yaani mimi hizo hizo.
Wewe. Wewe.
Kutolea namba na saa nimechukua, naenda kumpa mchumba sasa. Shamba wewe. Sema nini baridi?
Talemwa. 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 Hebu njoo.
Vipi? Vipi ndugu? Vipi ndugu yangu? Wewe umetoka hapo umependeza, mbona umerudi hivi?
Niacheni tu ndugu zangu. Nimetoka hapa salama kabisa. Lakini wakati nipo njiani nimekutana na mama mmoja ameporwa mkoba na kibaka. Nikaona sio uungwana. Nikamsaidia yule mama, nikamkimbiza yule kibaka. Nikamnyang'anya yule mkoba alikuwa amempora yule mama, nikamrudishia yule mama mkoba wake. Then baada hapo nikaenda kuonana na yule mwanamke. Nimetoka kuonana na yule mwanamke, nimeenda mpaka kwao, nimemsindikiza mpaka kwao. Nimemfikisha salama kabisa, lakini wakati nipo njiani narudi ndio nikakutana na yule jamaa ambaye nilimnyang'anya mkoba kule, nikamrudishia yule mama, kaja na wenzie. Wamenivamia, wamefika, wamenipiga, wamenipiga, wameninyang'anya kila kitu, wameninyang'anya simu, viatu, kila kitu. Yani hapo unavyoona nipo hivi kama mimi nilivyo yani.
Hey babu. Babu. Mimi na watu nipigia makelele tu, unaniletea ngonjera tu. Sio naelewa vizuri. Kuhusu masuala ya vibaka, si ukafanyaje kafanya, mimi sitaki kusikia. Yaani wananipigia kelele tu. Sio naelewa vizuri. Ninachokihitaji hapa mimi ni nguo zangu tu na kila kitu changu ambacho nimekuazima. Sio swala ya vibaka, sio nini, mimi sitaki kusikia kabisa babu. Inakuwaje unaleta pigo kama hizo?
Zizu, hebu kuwa na binadamu basi. Eh? Ja kumshukuru Mungu mtu karudi salama. Mambo ya nguo zinanunuliwa.
Unasemaje Mtalemwa? Kwanza ashukuru kwa heshima yako tu. Umeelewa? Ndio maana sijamfuata na kumtia vibao kabisa. Umsiona vizuri? Huyu inawezekana ameenda kucheza kamari, wamemkula je? Wamemkula akaamua kuwekea bondi vitu vyangu. Eh? Mimi nahitaji vitu vyangu, mimi sitaki kusikia jambo lolote lile.
Zizu.
Sitaki kusikia kabisa, mimi nahitaji vitu vyangu, nishakwambia.
Ila nishakwambia mara ngapi kuchukua nguo za watu?
Tatizo gani? Mbona piga kelele saizi usiku?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Yaani kumbe ndoto ndio inakufanya unapiga kelele hivyo. Itakuwa ni ndoto ya kawaida tu, wala usiwe na wasiwasi dadangu.
Kilichofanya nikapiga kelele ni kwa sababu haijawahi kutokea hivyo hapo kabla.
Usijali, tutakuwa sawa.
Lakini samahani kwa usumbufu.
Usijali.
Naweza kukuuliza kitu?
Ndiyo, naweza bila shaka.
Hivi unawezaje kuvumilia vituko vya Lafis humu ndani? Kwa sababu Lafis ndugu yangu namjua ni mkorofi sana. Lakini wewe umesimama kama mtu namba moja ambaye amekuwa akiikia familia yetu na unatupenda wote, unatuheshimu. Yaani kiukweli najivunia sana uwepo wako humu ndani.
Dada, mbona mimi kwa kila mtu yupo sawa na wote wananipenda na kila mtu anajali kuhusu mimi. Mimi sioni kama kuna mtu ambaye yuko tofauti.
Na vipi kuhusu familia yako?
Kuhusu familia yangu ni story ndefu sana, lakini usijali kuhusu hilo. Naomba upumzike. Sawa.
Okay, sawa.
Usiku mwema.
Kwako pia. But take care.
Dada! Dada! Abe! Abe dada.
Vipi? Huoni mezani hapa pako empty? Mbona hujaleta chai? Watu wanataka wawahi kazini, unatuchelewesha.
Samahani dada, leo nimechelewa kuamka. Lakini bado kama dakika 2 tu nitakuwa tayari.
Jali muda, watu tunataka tuwahi.
Alafu mama pamoja na baba. Kiukweli usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto mbaya sana. Na ndoto hiyo kiukweli inanishangaza kwa sababu bado sijaelewa inamaanisha nini. Nimemwota mama yangu pamoja na kaka. Samahani baba, naomba nikuulize. Vipi kuhusu mama yangu?
Wewe Violet, ni maswali gani ya kumuuliza baba? Eh?
Naona watu wengine wamemiss kunyonya. But anyway, Daddy and Mom, nadhani mimi kwa sasa nimeshakuwa mtu mzima. Kwa hivyo kuna jambo nilikuwa nataka niwajulishe. Nimepata mwenzangu. Kwa hiyo nilikuwa natamani nimlete nyumbani na nyinyi nyote mumfahamu.
Oh, very nice.
Ni jambo zuri.
Very nice. Mogo.
Kijana vipi? Umekuja kuomba kazi? Hiyo tofali zaidi ya tofali la 7 au la 8. Kazi wewe huwezi. Itabidi bwana uondoke. Mimi niendelee na kazi zangu hapa, sawa?
Naweza kiongozi,
Ondoka, ondoka, huwezi wewe. Wewe tofali zaidi ya 7 hivi, 8. Huwezi kabisa kazi wewe.
lakini naweza nikajitahidi tu kwa mara nyingine, sio
Hapana, hapana, huwezi. Tofali la 8 hilo baba. Unavunja tu, wewe ondoka, huwezi kazi. Sawa? Ondoka, ondoka, huwezi kazi. Nenda, nenda, nenda. Siwezi kukusamehe. Nenda, nenda.
lakini kaka, naweza nikajitahidi kwa mara nyingine
Hapana, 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 hapana. Nenda, nenda, nenda. Ondoka.
kiongozi, lakini naweza
Hapana, wewe kazi huwezi. Kazi huwezi wewe.
nisamee tu kiongozi wangu, mimi nadhani naweza tu.
Hapana, kazi huwezi. Nenda, nitakuita siku nyingine. Kazi huwezi. Kazi huwezi kijana. Kazi huwezi, huwezi kabisa. Sawa kijana wangu. Utanisamehe lakini nitakutafuta siku nyingine utakuja kufanya kazi. Sawa? Sawa kijana. Hai hai. Kwa tofali la 7 hii unakuja kuomba kazi unavunja vunja tu. Potea. Potea. Sitaki msamaha nini. Nenda. Sitaki hata kukuona hapa. Haya.
Mcheshi kiasi, pia ni mpole, lakini pia nakupenda RJ.
Na mimi ni mwanaume, na kama mwanaume nitahitaji kukutimizia majukumu yako wewe kama mpenzi wangu, kama mtoto wa kike. Nitahitaji kufanya yote hayo pasipokuwa sina kazi.
Kuhusu kazi wala sio swala kubwa, swala dogo sana. Nitaongea na my dad, then atafanya kila kitu. Utapata kazi nzuri tena sio hizo za kulaghai. Na maisha yataenda vizuri, utajisikia vizuri tu.
Azizi, kuna jambo nalifikiria hapa ndugu yangu.
Jambo gani?
Kuhusu ndugu yetu Alajei.
Kafanyaje?
Unajua Alajei tangia amekuja kila siku naona anahangaika kutafuta mishi. Unaona? Lakini imekuwa ngumu mpaka sasa hivi hajapata. Unaonaje tukamuunganisha pale kwenye kibarua chetu tukawa tunaenda naye tunapiga naye mishi?
Unasemaje? Tumpeleke wapi? Yaani tumchukue ala yetu tumpeleke ofisini kwetu. Eh?
Sasa Zizu, unataka tumtelekeze hapa mjini? Wewe unajua kazi za hapa mjini zilivyo ngumu. Kidogo tunaweza tukaongea na bosi, bwana tuna mwenzetu, tukaona tunapambana naye. Eh?
Hebu nisikilize mtaalamu. Sawa? Nisikilize tena kwa umakini sana. Sisi ile kazi kwanza, mazingira ambayo tumeipata kina Mungu na Mungu. Na hatuna muda mrefu. Alafu leo tena tumchukue mtu mwingine tukamweke tena timu awe mzigo. Bado aendelee kupambana.
Alafu sasa hivi ndugu yako ashaanza tabia za ajabu ajabu. Sio la vizuri. Hata ile siku nguo zangu zimepotea, alafu anasema oh, mara nimekabwa sio nini nini. Kukabwa. Tulishamuelekeza tokea siku ya kwanza tunampokea hapa. Aache kufuatilia wake za watu. Yule ni wake za watu ndio ambao wamemponza. Hajifaa kupiga piga simu mara shimei sio nini nini, kumbe ni wake za watu. Na ashukuru kurudi mzima. Yaani kiukweli tokea siku ile mimi amenitoka sana ndugu yako kiukweli. Nakwambia kabisa.
Sasa ndugu yangu, sawa. My mind, kwa tunafanyaje? Unataka tumtelekeze?
Nisikilize Mtalemwa. Sawa. Sisi kumpa hifadhi tu inatosha. Kuhusu swala kumpeleka kazini mimi siliafiki. Na hata kama angekuwa lichi kwa kuwa tu amepata dharura kusafiri, ameelekea mkoani, hata kama angekuwepo, sidhani kama angeliafiki hilo swala. Kwa upande wangu hapana. Hapana, endelee kupambana na maisha yake. Kama mazingira sio ya kupoa hapa fresh. Tena mambo kama hayo Mtalemwa mimi usiniambie kabisa. Yaani usiniambie kabisa. Tokea siku ile aliyofanya nguo zangu zimepotea, nimemind na amenitoka kabisa yani. Usiniambie vitu kama hivyo bana mimi bana.
Kwa ndio unaondoka? Shi.
Nani? Karibu.
Habari yako kaka?
Salama kwema. Fresh niambie.
Samani, nilikuwa namuulizia dada fulani hivi, mweupe mweupe, mrefu saizi ya kati, wewe sio mfupi sana wala sio mrefu sana. Sio unaweza nikaonana naye?
Unaona naye kama nani? Hauna shida naye gani?
Ni rafiki yangu na nilikuwa na mazungumzo naye tu ya kawaida.
Sikia nakwambie bro. Kwenye kumtafuta kwako umekosea nyumba. Sawa. Mdogo wangu hawezi kuwa na rafiki mbaya kama wewe. Sawa. Hebu jitazame juu mpaka chini. Utaweza kuwa na rafiki na mdogo wangu? Hebu acha kujipendekeza katika familia za watu. Wewe si kapuku tu kama makapuku wengine. Wewe si takataka kama takataka nyingine. Sikiliza nikwambie. Jiheshimu bro. Sawa. Na nyumba hii unapokuja kugonga hapa geti, ona kama umegonga mlango wa magereza. Askari wake wa humu ni wakali sana kukamata, mwisho siku wanakuweka ndani. Naomba uondoke. Nadhani unawajua askari wa magereza. Hawacheki na mbwa yoyote yule. Basi kama vipi tembea. Mwagika babu.
Kaka, lakini sio kwa ubaya. Nilikuwa na shida naye tu kwa mazungumzo kidogo.
Bro, nisikilize nikwambie, mimi sio kaka yako. Hivi wewe huoni aibu? Mimi naweza kuwa na mdogo mbaya kama wewe. Kuna muda mwingine usipende kuchanganya rangi basi. Baba yangu hawezi kuwa na mtoto takataka kama wewe. Sikiliza nikwambie bro. Tusije tukaonana basi. Sasa hivi nakuchia mwizi, naomba uondoke. Toka wewe. Vipi babu, unalazimisha undugu wewe, mshamba nini? Ondoka wewe. Ha, unaweza kijijini kwenu hapa Matoboro sijui. Toka zako. Mtoto wa kiume kwa wala utakuja ushonwe babu, wanaume watakukamia.
Lakini kaka, sio kwa ubaya, nilikuwa tuna mazungumzo naye tena ya kawaida tu.
Ndakuchia mwizi sasa hivi, ondoka.
Basi.
Ondoka basi, wewe fala nini wewe, mshamba nini? Wewe utakuja kufungiwa ndani huku, watu wanakuzingatia watakushona. Utakuja ushonwe wewe. Mtoto wa kiume tinyoko nyoko wewe. Haya, wewe ufala babu. Ndakushona kweli.
Brother, ni nani uliokuwa unajibizana naye hapo nje?
Mpumbavu nini? Kujibizana mimi na mtu wewe na kuhusu nini?
Nimeuliza tu kwa sababu nimesikia unafokeana fokana na mtu hapo nje, kwa hiyo nataka kujua ni nani.
Kwa unajikuta nani?
Nauliza mimi kama nani? Hivi una akili timamu wewe? Nahitaji kujua ni nani uliokuwa unagombana naye hapo nje, kwa sababu nimesikia mazungumzo muda mrefu sana.
Nisikilize nikwambie wewe mpumbavu. Sawa. Nikiwa nafanya maamuzi yangu katika hii nyumba, usio unaingilia. Kwa sababu una maamuzi yako na mimi na maamuzi yangu. Alafu ninapokuchekea chekea unachukulia kama mimi boya.
Si unanielewa? Hebu kuna muda mwingine usio unavuka mipaka. Kwa sababu ukivuka mipaka nitakuharibu sasa, nitaanza nikakung'ata. Elewa wewe mshamba.
Hivyo bro wewe, mimi naona kabisa sasa hivi unataka kuvuka mipaka. Sijui unanielewa? Yaani nyumba sasa hivi umeona kama vile ya kwako, yani tayari imeshakuwa ya kwako.
Yaani kwa hiyo unanifundisha mimi.
Mimi sikufundishi na kuelekeza. Yaani nyumba kwamba kile kilichoko humu ndani, mwenye maamuzi, mwenye mdomo, mwenye uwezo kuzungumza chochote kile ni wewe humu ndani, umeshaona hicho kitu. Kwa hiyo inafikia hatua mpaka sasa hivi wageni wanakuja, hawatakiwi kuingia ndani. Wageni wanakuja wanaishia getini, wanaishia kuwafukuza getini. Wewe unakuwa nani? Wewe kuna unajikuta ni gentleman, si mwanaume, si nini? Si unaona tunaona makinyesi, si ndio? Umekuwa nani kwa mfano?
Wanakuhusu.
Wewe unachukuliaje kwa mfano?
Hapo mdogo.
Unaona kitu cha kunifanya, kitu cha kunifanya mimi. Kitu cha
Watoto.